Nililia sana. Niliumia mno. Tumaini langu lote ambalo nilikuwa nikilitegemea kutoka kwa mwanamke nimpendaye liliweza kuvunjika. Ilikuwa ni meseji sio ndefu sana, fupi, lakini kimsingi mpaka naijiuliza mara mbili mbili, amekosea kunitumia? Kuna mtu alikuwa anamtumia? Ananitania? Ama nini ambacho amekusudia? Yote nilijiuliza pasipo kupata majibu, mimi mtoto wa Mwaipopo. Ile message ilikuwa inasema, naomba unisikilize kwa umakini. Najua haujanikosea, lakini nimefikiria kwa kina sana. Nimeona kuanzia leo mimi na wewe basi. Sitaki tena mahusiano na wewe. Sijawahi kukupenda. Sitokaa nikupende. Na usijisumbue, labda nitakuja kukupenda siku moja. Sitokuja kukupenda, sikupendi na kuchukia. Na usichokifahamu ni kwamba mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi na muda mrefu sana. Yani in short nimezaliwa nao. Na kama ulikuwa hujui, hata wewe pia ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Si ulikuwa na kidonda kwenye mguu? Kwa jinsi ambavyo nilikuwa nakuchukia, nilijikata na zile damu nikakunyunyuzia kwenye kile kidonda chako. Unahisi utakuwa umepona? Hilo mbona dogo sana. Nilishawahi kujisugulia mswaki wako kwenye meno yangu na kisha na wewe nikakuachia huo unautumia. Tumeseksi sana. Kwa hiyo nenda kajipime, wewe ni mfu mtarajiwa. Nikutakie siku njema, uwe na maisha mema, sitaki tena unisumbue.